Nafurahia huu wimbo, eh? Na sauti hadi nimekuuliza wewe ni wa sauti gani?
Tena Tena.
Tena. Hey, Simon, sikujua kuna talanta ingine apart from kutuelimisha.
We thank God.
We thank God.
We thank God.
Karibu sana.
Thank you.
Yes, tumekuwa tukiongea juu ya corruption. Ukaenda pale kwa Bramwell asubuhi, mkaendeleza mazungumzo, umerejea tuzungumze tena.
Kabisa.
So leo ni week 5. Na week 5, Simon, wasalimie kwanza wasikilizaji.
Ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wote wa redio yetu, redio ya maaskofu wa Katoliki wa Kenya, Radio Waumini, na wasalimu nyote haswa hii siku ya leo tukisherekea kutolewa kwa Yesu Kristu hekaluni, ambayo ni siku 40 tangu Krismasi. Kwa majina yangu naitwa Simon Mungai Muiruri. Mimi nafanya kazi ya kiratibu ya Tume na Haki na Amani katika jimbo kuu la Nairobi, na ningewaomba tutembee pamoja hadi tamati, na karibuni sana na karibuni tena.
Asante sana Mr. Simon.
Naam.
Basi kama tulivyodokeza hapo awali, mpenzi msikilizaji, huu mjadala ni mjadala ambao unatilia msisitizo kampeni ambayo ilianzishwa na Baraza la Maaskofu nchini mwaka wa 2019, Tuvunje Minyororo ya Ufisadi. Na wiki hii ya 5 tunazungumza kuhusu kuvunja hali ya kutojali. Kutojali. Hapa sijui tunazungumza nini, Simon?
Asante sana. Na wale pengine wanatusikiza for the first time, tumekuwa na hiki kipindi tukiangazia mambo ya ufisadi na maaskofu mwaka wa 10, mwaka wa 20 na 19 kwa lugha ya Kimombo 2019 waliweza kuzindua huu mdahalo wa kuvunja minyororo ya ufisadi. Na kwa wiki 5 sasa tumekuwa tukiwa na majadiliano tofauti tofauti ya kuweza kuzungumza na watu wa nia njema, wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Na kwa siku ya leo tutaangazia vile rafiki yangu hapa amesema kule kutosheka, kule kutojali, na kwa lugha ya Kimombo ni ile tunaita complacency. Na ningetaka kusikiza na kuuliza msikilizaji pahala popote huko, hata kama uko nyumbani na hata kama uko kitandani, umetosheka na vile nchi inavyoendeshwa? Umetosheka na vile watoto wameweza kufanyiwa mambo kwa shule ama the placement in our schools? Umetosheka na vile hospitali zetu zinaendeshwa? Umetosheka na vile gari zetu za umma ama the public transport zinafanya kazi katika nchi yetu ya Kenya? Unatosheka vile mazingira yetu inaendeshwa ama vile mazingira yetu inaendelea kudolola? Hayo ndiyo mambo tunaweza kuongea siku ya leo, na tunaongozwa na mwongozo kutoka kitabu cha Yakobo, na kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kimombo inaitwa The Book of James, chapter 4 verse 17, na najua utatusomea hivi karibuni.
Naam, thank you. Kabla nisome ujumbe huo, neno hilo, napenda vile Simon umetuuliza maswali ambayo bila shaka hata mimi kama Jeni najiuliza, je, nimetosheka?
Naam.
Nimetosheka na hizi area, maeneo yote? Na labda umesahau sisi wakaaji wa Nairobi, je, tumetosheka na kukosa maji sijui siku ngapi? Na yet tunaambiwa kwamba dams kuna wakati zina overflow. Je, umetosheka unakosa maji pale mtaani? Umetosheka kwamba hamna security lights pale mtaani? Je, umetosheka? Ni swali ambalo ni nzuri sana, Mr. Simon.
Naam.
Basi tunaposoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, basi mtu ambaye hafanyi lile jambo njema analojua kwamba anapaswa kulifanya anatenda dhambi. Neno la Bwana.
Kabisa. Tumshukuru Mungu. That is our guiding star. Mtu akijua jambo jema, mtu akijua kile anachostahili kufanya na akose kukifanya, ule anatenda dhambi. Na sisi tumefundishwa na tunajua ya kwamba dhambi tu ndio huwa inatutenganisha sisi na Mwenyezi Mungu. Kwa Hivyo tukijua tunafaa kutenda jambo na tukose kutenda lile jambo, tunamkosea Mungu, tunakosea wazazi wetu, tunakosea watoto wetu, na tunakosea kile kizazi kitakuja baada yetu. Nianze hapa niseme, mambo ni mengi sana yanafanyika, na mambo mema ni yapi? Mtakatifu mmoja huwa anasema mambo mazuri ni kama manukato, ni kama mafuta mazuri, mambo mema. Nayo male mambo mabaya yale ambayo tunatenda inaendelea pia kututenganisha na Mungu, kututenganisha na watu wetu, na kututenganisha pia na familia na jamii. Kwa hivyo yale mambo mema, na Yesu Kristo pia alituhimisha tutende wema na tusichoke kutenda wema. Na Waswahili husema ya kwamba wema hauozi. Kwa hivyo kama wema hauozi na wema hauwezi sahaulika, mimi kama mwana Kenya na mimi kama mwanadamu na mimi kama Mkristo lazima nitende lile jambo lililo jema, kwa sababu nisipolitenda lile jambo lililo jema natenda dhambi. Jambo la pili, tunaitwa na tunaombwa tuangalie mienendo yetu, kwa kweli inaambatana na matendo mema. Kuna wimbo mmoja ulikuwa nadhani ulikuwa umeimbwa na kwaya ya Mtakatifu Cecilia Arusha, ilikuwa inasema matendo mema ni mapambo. Matendo mema ni mapambo, ni mapambo, ni mapambo. Na kama matendo mema ni mapambo, unajipamba namna gani? Unapamba kanisa yako namna gani? Unapamba jumuiya yako namna gani? Unapamba wale watoto umekuwa baba wao mlezi ama baba wa kiroho namna gani? Matendo mema ni mapambo, na kwa hivyo matendo mabaya ni mambo mabaya. Jambo la tatu, matendo mema wakati yanayofanyika na wakati yanayoendelea inaweza kuleta nia njema, the good deeds better people's life. Hivyo ndio nasema matendo mema inafanya watu waendelee vizuri. Na ndio maana unasikia hata sijui kama ni kitabu ya Zaburi ama ni ya Mithali inasema jina jema ni nzuri kuliko dhahabu na fedha. A good name. Kwa hivyo ili ukuwe na jina jema, ili ukuwe na jina nzuri, kuna mikakati unafaa kuweka ili jina lako liwe ni jina la kufana na ni jina ambalo linaweza kuleta mambo mema kwa watu wote. Jina jema hutafutwa na vitu vyema pia hutafutwa. Jambo la tatu na jambo la mwisho, na ni jambo la maana sana, ukitenda mambo mema haikuji kukusaidia tu wewe peke yake, inasaidia kila mtu kwa jamii. Ndio tunasema mambo mema kwa lugha ya Kimombo, they promote the common good. Mambo mema yanasaidia. Kwa mfano, wacha nipeane mfano. Kama wewe ni dereva wa matatu, ukienda vizuri, unajua wale watu wote umebeba watafika salama salimini. Matendo mema. Ukiendesha gari vizuri, utafika salama salimini. Matendo mema. Nikiwa pale, nikiwa tunakaa kwenye ploti, matendo mema nikipata wamama wamepanga foleni na wanachota maji pale kwa mfereji, sababu maji imekosekana, nafaa kupanga laini kama wale wao wengine, ili matendo yangu mema yaambatane na hiyo. Na ni hiyo ndio tunayoita the common good.
Alright. Asante sana. Bila shaka umetuorodheshea kwa nini tuweze kutilia maanani kutenda mema. Kumbe matendo mema yana faida zake. Na iwapo tunaelewa haya Simon, basi mbona watu wema ambao wanajizatiti kutenda matendo mema wananyamaza pale ambapo uovu unatendeka?
Naam, watu wema wako. Na Mother Teresa huwa anasema ukitembea duniani ukose mtu mwema, enda ukuwe mtu mwema. That's what Saint Teresa of Calcutta said. If you can't find a good person, go and be that good person. Watu wema ni nani? Jana wale tuliweza kuhudhuria ibada takatifu ya misa, Tulifunzwa mafunzo ya Yesu tisa, mafunzo tisa makuu.
Zile heri.
Heri, heri, blessed are the meek, blessed are the peacemakers. Na ningetaka kuunganisha hiyo swali vile umeniuliza na hii neno imesemwa na Mother Teresa na masomo ya jana. Kuna watu ukitoka kwa hii barabara na upate mwizi anauliwa pale, kuna watu watasema wachaneni na yeye. Chenye alikuwa ameimba tutarudisha. Watu wema wako. Heri wenye usafi wa moyo. Kuna watu tu roho safi wamenyang'anywa pesa sana na watu wengi sana, wakikopwa, wengine wamekopwa bidhaa, niwacha nihurumie nipeleke mtoto shule, na tena anakuja na kukopa tena, na watu wema bado wako wanampea.
Naam.
Watu wema wako. That is a personal level. When we come to the family level, na tukija kwa family level, if you have never found a good father, go and be one of those good fathers. Baba mwema ni nani? Baba mwema ni yule anayeangalia familia yake, anapatia familia yake usalama, anapatia familia yake ulinzi wa kutosha, anapatia familia yake zile bidhaa zinazotakikana kwa kila siku, ili watoto na watu wote wenye ile familia waweze kujimundu kimaisha. Baba mwema ni nani? Baba mwema ni yule mawasiliano yake hailengi vile italeta self-centeredness, lakini inalenga vile familia yote itakuwa kwa umoja. Mama mwema ni nani pale kwenye familia? Mama mwema ni yule tunasema kwa lugha ya Kimombo a nurturer, anayependa kila mtu, anayependa watoto bila mapendeleo. Mama mwema ni yule anapea watoto adabu, a disciplinarian kwa lugha ya Kimombo, kutia watoto adabu. Na ndio maana huwa anasema mara nyingi, na ninajua hapa hata kwenye huu mdahalo nimesema, mama mwema ni yule pia anafunza watoto, na ndio hata lugha yako ya kwanza inaitwa lugha ya mama. So we have good mothers. Why do we have bad young people who are just indulging in drugs and substance abuse? Tuko na wamama wema, wamama walitushika mikono, wakatupeleka Sunday school, wakatupeleka catechism, wakatupeleka kanisa, tukabatizwa na wanatembea na sisi. Sisi ndio tumejiharibu na watu wengine ndio wamejiharibu. Wazazi wetu wamefanya kazi yao. Sasa ni zamu yetu kuwashika mkono na kutembea na wao na kutilia mkazo yale walitupea. Najua hata we unajua, hata ukiwa mdogo mama yako lazima angekuforce mwende jumuiya. Where are those morals? Where are those values? Where are those virtues? Bado ziko na tuko na watu wema. Jambo la tatu, mtoto mwema ni nani? Obedient, compassionate, humble. Mtoto mnyenyekevu kwa wazazi wake. Na unakumbuka tulikuwa tumeambiwa ukiona watu barabarani na wanafanya makosa unawapisha kwanza, na kuna vile tulikuwa tumefomiwa. Watu wema bado wako. When we escalate this now to the country, and we know our country has two levels of governance. Kuna county government na kuna national government. Wale watu wamekalia zile viti kwa zile sekta za serikali wametoka kwenye familia, na zile familia wametoka mahali walitiliwa maadili. Ni kama Yesu Kristo anasema wale wote katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, Mtakatifu Yohane, wale wote Baba umenipa, ningetaka wakuje kwangu, kwako, na hakuna mmoja nitataka apotee apart from ule ameamua kupotea. We have made choices, na last week nilikuwa hapa tukaemphasize sana mambo ya choices, and some of these choices have serious consequences in our lives, kwa familia zetu na kwa wale watu pia tunawaongoza. Mtu anaingia tu kwa ofisi, Anajua hii pesa si yake na hajafunzwa hivyo na mama yake, ameambiwa ukipata kitu si chako usichukue, lakini yeye mwenyewe ameamua nitatumia hizi pesa na niende nilipe nayo school fees.
Usiguze. Na hata mambo madogo madogo, kalamu ni ya ofisi, unasema watoto hutanunulia kalamu nyumbani.
Hivyo ndio nasema. Hata kuna wengine watu wa kitchen for example, kama hii chai umenipatia, ulimpatia sukari kilo 1, unaona anagawa anaenda na ingine nyumbani, na mama yake hakumfunza hivyo. But there are other good people, hata atapata hiyo kalamu imeanguka hapo, akuja kwambia nilipata hii kalamu. Na ndio maana nimesema na nimesisitiza maneno ya Mother Teresa, if you can't find a good person, go and be that good person. Yes.
Oh, wow. Kwa hivyo watu wema wako na tulipewa maadili, lakini tumebadilika.
Naam.
Na bado tukisalia hapo hapo tu, kwa sababu gani basi Simon? Nimeona kalamu, nimeona umechukua ile kalamu na najua kwamba ni vibaya. Mimi kama Jeni nikaamua sitakuuliza, nitanyamaza. Mbona? Mbona tumefika pale Simon? Nimeshuhudia na nikasikia mdosi akiuliza, huku tunanunua kalamu.
Yes.
Na mimi najua Simon unachukua kalamu.
Yes. Mm-hmm.
Mbona nimenyamaza?
Mm-hmm.
Nini ambacho kinanifanya mimi ninyamaze? Ye tu wema, tuko na maadili.
Asante sana. Kila jamii iko na maneno yale tunaita maneno ya wisdom. Na mahali nimetoka kuna msemo unasema in our vernacular, in mother tongue, hakuna mwizi na ule anayetazama. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Naam.
Na kuna msemo mwingine unasema huyu mnyama huwa anakimbizwa sana na lion, anaitwa nani?
Antelope.
Antelope. Sijui anaitwa jina Kiswahili.
Michelle atatusaidia, yeye ndiye Gen Z.
Huwa inasema hiyo antelope haichukii ule aliiona, inachukia ule anapiga nduru ndio ishikwe.
Anaitwa Swara.
Swala. Naitwa swala.
Nimekwambia Gen Z wata come through.
Let me
Ati sasa huyu swara hachukii nani?
achukii ule amemuona, anachukia ule atapiga filimbi swala ameonekana. That's what I can, well, that's how they say. And I'm doing a direct translation. Thia ndithoire moni ta mwanĩrĩri. Haijachukia ule ameiona kama ule anapiga filimbi ndio ikuje ichinjwe na ionekane. Nasema nini nikisema hivi? Na hii ndio tunaita kutosheka. Na sababu tumefunzwa kufanya mambo mema, usiwahi kubali mambo mabaya yatendeke at your own disposal. Mambo mabaya yakitendeka, unastahili kuyarekebisha. Ndiyo maana Mwingereza husema a stitch in times saves nine. A stitch in times. Na pia Mswahili akasema usipozimba ufa utalijenga ukuta. Utaanza hivyo ukichukua hiyo kalamu. Na nimesema hapa wiki jana ama wiki mbili hivi, tumeambiwa Jenny, by the way, and this is not a joke by the way. Tumeambiwa NYS3 is smelling somewhere. And this NYS3 is almost 6 billion. And wale watu wametajwa, unashangaa. It was there in the Gazette. I'm not the one who is mentioning, one of the Daily Nation. And it was a Daily Nation. I quoted. Hii ni kukuambia na kusema namna gani? Kuna mtu alijua hizi pesa ziliibwa. Ule alijua hana shida, lakini sasa ule alienda kutangaza, huyo ndio ako na shida.
Aliyejua hana shida wa kutangaza.
Yes. Sasa sisi tukijua, haswa sisi kama Wakristo, na tujue mambo mabaya yametendeka namna gani, tunafaa kufanya aje? Na hilo ndio swali lako. Kwanza, sisi sote kama Wakenya tumepewa nguvu na katiba yetu ya Kenya, sababu hata tukiwa Wakristo huwa tunagavaniwa ama huwa tunaongozwa na katiba ya Kenya, na imetuambia all sovereign power belongs to the people of the Republic of Kenya. That is number one. Tunaweza tumia mamlaka yetu na nguvu zetu zile tumepewa za kikatiba. Nimefurahi sana. If you allow me to digress, I can say this. On Friday tulikuwa tumeitwa mkutano na idara ya mahakama, judiciary, ile inaitwa the Court Users Committee, na kuna recommendations, sijui nitahitaji na Kiswahili.
Mapendekezo.
Kuna pendekezo moja tulipeana, na sababu jaji mkuu alikuwa pale, nilifurahi sana sababu alichukulia haraka sana. Na hili pendekezo tulisema kuna watu wanashikwa Friday alafu watapelekwa mahakamani on Monday. So hawa watu wananyang'anywa. Sasa unaona sisi court users tumechukua jukumu na tumefanya jambo, na niseme kwa mfano tulienda tukaongea na tukaongea sana na jaji mkuu akatuambia tutafanya a trial ya vile tunaweza fanya na tuwe na virtual courts on Saturday, na akaamuru koti ya Kibera iwe inafunguliwa ili wale walishikwa Friday, Saturday wapelekwe kotini.
Wapelekwe Saturday. Yes.
We did something.
Wow.
And that is something that I am very proud of.
Yes.
Number two, and that's what I'm telling you. Ndio nakwambia kuna mambo mengi sana tunaweza fanya. Na nimesema kitu ya kwanza ni kutumia zile nguvu tunazojua kwa katiba. Shida ni Wakenya wanajua nguvu zao zile wamepewa na katiba?
Hilo ndilo swali.
Na ndilo kizungumkuti.
Na hapo ndipo, hebu twende breki kidogo, tupunge hewa kidogo tu, kwa sababu umetuuliza swali ambalo nimeona Michelle hapa ananiangalia zile za dua, mimi najua. Na nikajiuliza na mimi je, najua ama sijui, eh? Sasa hivi unatupa changamoto kweli.
Sawa.
Tunapenda. Hebu twende breki kidogo.
Sawa.
This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM.
88.3 FM.
Kwanza acha nikwambie Simon. Kuna Bena hapa anatuuliza. Simon anaongea juu ya haki. Na yet huu wimbo haimbi. Wimbo mtamu tumekata tu mara ya kwanza, sasa ni mara ya pili. Na yet tunaongea juu. Hey, anauliza hiyo ni haki kweli?
Nitaimba tu, asijali.
Alright, karibu sana.
Asante.
Tuko naye Simon, tunazungumza kuhusu unajua ile hali ya kutojali. Tuko tu tumefika mahali ambapo tumezoea mambo ambayo yanaendelea kati yetu, miongoni mwetu, tunapozungumza kuhusu ufisadi. Na kabla tuende break pale, Simon alikuwa ameshaanza kutushirikisha the principles of 2010 Kenyan Constitution, zile ambazo tunapaswa kutilia maanani.
Kenyan Constitution, yes. Naam.
Naam, tukaozungumza juu ya moja.
Wacha niseme hivi. Wakenya wenyewe mwaka wa 2010 walijipea katiba mpya. Na pale kwenye katiba mpya kipengee cha 10 kwa lugha ya Kimombo article 10 inaonyesha ile tunayoita the principle of democracy and good governance. Na ndio sisi tuweze kutoka kwa ile comfort zones. Number one, we must cultivate what we call the national unity. That is a principle. Umoja wa kitaifa. Kwa hivyo wakati tunaona watoto hawajaenda shuleni, watu wanaingia kanisani ambayo ni makao ya kila mtu. Unajua hata ukienda kanisani, hata kama wewe ni mchawi, hata kama wewe ni nani, hakuna mtu anafaa kukufukuza kwa sababu the church is refuge for everybody. But when we see tear gassing of Christian in the churches, that does not promote national unity. Hiyo haileti umoja wa kitaifa. Na ndio sisi tuweze kutoka kwa ile kakuni yetu, lazima tuachane na ile mambo ya nepotism, ile mambo ya favoritism, ili tuweze kuendeleza umoja wa kitaifa. Ya pili na maana sana inaitwa the rule of law, na ni kusema wacha sheria ichukue mkondo wake. Juzi ama siku hizi ziko hapa karibuni, watu wa matatu walikuwa wamesema watagoma, na leo watu wengi sana wametaabika sababu wengine walifukia magari zao. Na kwa nini hii mgomo inakuja? Sababu watu wanasema gari zetu sometimes zikifanya accident zinachomwa kuliko kuruhusu sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo sisi ili tuweze kutoka kwa zile comfort zone, lazima tulete the rule of law ifanye kazi. Ya tatu na ya maana sana, na hii huwa naiongea kila wakati, ni ile inaitwa the human dignity, hadhi ya mwanadamu. Na mimi husema mwanadamu ndiyo kielelezo chema cha uumbaji wa Mwenyezi Mungu, sababu wakati Mungu aliumba miti hakuweka umungu ndani ya hiyo miti na wanyama wa porini na kadhalika na kadhalika, lakini akasema wacha tuumbe mtu in our own image and likeness, kwa mfano wetu. Kwa hivyo mwanadamu ana Mungu ndani yake na ako na umungu ndani yake. Na kwa hivyo mwanadamu lazima apewe ile heshima inayostahili. Ile kazi unafanya, kama kazi ni kazi ya kufagia, kama ni kazi ya kuingiza watu kwa matatu na kadhalika na kadhalika, hiyo kazi lazima itiliwe maanani. Na jana nilikuwa nafanya maandalizi ya kampeni ya Kwaresima. Nilikuwa mahali inaitwa hapa Holy Trinity Kariobangi North, na nikaweza kuulizwa swali moja, na swali moja niliulizwa niliweza kulijibu na vile tumefunzwa na kanisa yetu, vile huwa mara nyingi tunadhulu hadhi ya mwanadamu, na ningetaka kulipita sababu imejileta yenyewe.
Naam.
Ukiangalia Catechism of the Catholic Church ambayo sikumbuki ni namba ngapi, inasema kuna dhambi nne zinalia mpaka kwa Mwenyezi Mungu na Mungu ananisikia. Na ya kwanza ni murder. Murder violate the dignity of human person. Mauaji. Sababu when you are killing, you are killing the face of God. Maisha ya mwanadamu ni maisha matakatifu, kwa lugha ya Kimombo, life is sacred.
Na hakuna mtu ako na jukumu ya kutoa ule uhai. Dhambi ya pili inalia mpaka kwa Mwenyezi Mungu. It is oppression or oppressing the poor, kunyanyasa maskini. Hii ni dhambi inalia mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Four sins that cry to heaven on daily basis. Na dhambi ya tatu ni kunyima wafanyikazi mishahara yao. Hiyo ni dhambi. Na hii si mafunzo yangu, pengine kabla tumalize nita confirm ni catechism namba ngapi. It is there in the Catholic Catechism of the Catholic Church. Four sins that cry to God. And the last is sijui inaitwaje, na nimekumbuka kwa Kiswahili. Ya mwisho ni dhambi ya ulawiti, the sin of sodomy. These are the four sins that cry to God. Na those four sins, ama hizo dhambi nne, zinadhuru sana uso wa mwanadamu na hadhi ya mwanadamu, human dignity.
Human dignity.
Hizo dhambi nne zinaweza fanya ujichukie, zinaweza fanya uone hauna maana. Kwa nini watoto wengi wanafika mahali wanasema ni watajitoa uhai? Wamama watasema watajitoa uhai kwa sababu ya vile wamenyanyaswa, pengine kazini, pale kwenye familia, kila mahali. And then wakati wamenyanyaswa wanakuwa na ile kitu tunaita kwa lugha ya Kimombo the inferiority complex. So all of us, sisi sote, mkubwa mdogo, anaye mali na hana mali, tumepewa jukumu na Mwenyezi Mungu la kulinda na kuhifadhi hadhi ya mwanadamu. Na hii hadhi ya mwanadamu inazingatiwa regardless of his social status in the society, wherever he comes from. The other one, number 4, and a very important one, na ndio imefanya tukue hapa, inaitwa good governance, uongozi bora.
Number 4.
Tukikosa uongozi bora, na by the way, if I try to remember how we could define governance, we used to say governance is the practice of ruling of a given subject of a certain authority. That is what governance is. Hata hapa kuna uongozi, hata kwa nyumba yako kuna uongozi, hata kwenye familia kuna uongozi, hata kwenye jumuiya dogodogo kuna uongozi. Ule uongozi ni uongozi unaambatana na mila na desturi zetu sisi kama vile tungetaka kuongozwa, ili tuweze kutoka kwa kule kutosheka, tuweze kutoka kwa ile self comfort, tuweze kutoka kwa ile cocoon na tuseme na kweli huyu kiongozi anatosha. Let me give an example. Watu wengi wale walikuweko apart from hawa Gen Z, wakati sisi nchi imeanza kuamka wakati wa Mwai Kibaki, ukimuuliza Mwai Kibaki revamped the economy of this country, and people agree on that because of allowing the principles of good governance to take place. Na ndio nimesema governance hiyo tu ya serikali ni yetu sisi pale kanisani, ni kupewa hongo, ni kupewa rushwa, alafu unakataa. That is good governance. Ni kwenda kuambiwa pitisha mtoto wangu hii shule na hajapita mark. Ni kwenda kufanya kuchukua mtoto wako na kujua kuna mtihani wa kitaifa unakuja, unaenda kununua mtihani ulete mtoto wako afanye. That is bad governance. That is not good governance. The other one, which is very important and it goes hand in hand with the human dignity, sijui nitahitaji na kwa ya Kiswahili, inclusiveness and non-discrimination, or inclusivity and non-discrimination.
Kuwajumuisha wote, kuwashirikisha wote.
Kujumuisha, kushirikisha kila mtu kwa jamii na bila kuleta ubaguzi wa mama, watoto, vilema. Na unakumbuka hata jana nikifunza wanahaki na amani, niliwaambia kuna mtu aliweza kutengeneza kalamu, na wakati alitengeneza kalamu akaita watu wote kwenye kalamu, lakini hakuna mtu alikuja. Ye mwenyewe akaenda akaamuru watu wake wa boma yake waende wakaokote, sijui kama ni hiyo, to collect, wakachukue, waite, waende kwenye makutano ya njia na wachukue vilema na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Yes, wakachukua waite wote.
Yesu Kristo, he came for the poor.
Yesu Kristo alikuja kwa maskini. Yesu Kristo alikuja kwa wale hawajiwezi. Yesu Kristo alikuja kwa wale walitengwa. Na sisi tuna jukumu ya kuwashirikisha wote bila ubaguzi wowote. Na hiyo ingine ambayo ni ya maana sana tunayoita democracy of the people. Democracy of the people. What democracy ni nini? Wala watu wengi huwa na democracy, by the way, sio sisi tumekuja nayo. Although kuna watu wengi sana wameongea kuhusu kwa lugha ya Kimombo ni vile tunasemanga a government of the people, for the people and by the people. Lakini tukiangalia nchi yetu, demokrasia kweli inazingatiwa? Na sababu tunasema democracy and the people participation, Wakenya wanahusishwa kwenye mikakati ya demokrasia. Wakenya na haswa wale wa chini wana jukumu ipi kwenye vile wanaongozwa? Na sisi sote tumeitwa kujitoa kwa ile kakuni. Na ndio maana hata jana niliambia wana Haki na Amani, mnasema mkipewa pesa mtakula. Hiyo sio demokrasia. Demokrasia sio kuchagua watu sababu wamekuja wamewaletea pesa. Demokrasia sio kuja kuita watu na kuwapeleka kwa nyumba fulani na kuwapeleka mkahawa fulani na kuwapeleka sehemu fulani na kuwaambia mkae hapa wiki moja muogelee na kadhalika na kadhalika. Hiyo sio demokrasia. That is misuse of the people's taxes.
Wow.
The other one,
Number 7.
it is called the sustainable development. Ili uweze kukua na kufika mahali umefika na kutoka mahali umetoka, lazima by the way, na nitarifaa sana sababu hii ndio tunaelekea. Kampeni ya Kwaresima ya mwaka huu, although najua tutakuja hapo kuanzia wiki 2 zijazo.
Naam.
Week 2 inaongea kuhusu madeni. Sijui nitahitaji kwa Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kimombo, the topic of that week 2 is saying the debt ballooning. Ukizoea kukopa maloan na kuchukua loan, hakuna siku utaweza kujidumu kimaisha. Na utafika mahali utakuwa mtumwa wa kusaidia wengine kutengeneza pesa. Na Wakenya wanisikie vizuri, sisemi watu wasichukue loan, lakini chenye nasema, how sustainable are you chewing more than your mouth can hold?
Loans.
That's a question. Kama unataka kuchukua loan, hakuna watu hawajadevelop bila pesa ya watu wengine, lakini hizi loan unalipa namna gani? Na that is what is called sustainable development. Sustainable development without overtaxations, without skyrocketing others' product, when people become, or where majority of Kenyans becomes poorer and the minority become wealthier and richer. Ya mwisho, na hii tuliongea kuhusu the interdependence of the arms of the government, we call it the separation of the power. Unaona hata hapa kama mko, unajua role yako as a presenter, the technical anajua kazi yake, dereva anajua kazi yake, manager anajua kazi yake. Kwa hivyo kwenye nchi ya Kenya kuna arms ama kuna miundo msingi ya serikali. Na hii miundo ya serikali, they are not supposed to be independent, they are supposed to be interdependent. Zinafanya kazi zote pamoja kwa minajili ya wema na watu wote. Na mwisho, hii ndio ya mwisho ndio nitamaliza nayo, ni ile inaitwa the Bill of Rights. Bill of Rights. If you go to chapter 4 of the Kenyan Constitution, that is a chapter. Na wakati tulikuwa na tamasha, sitaki kuita tamasha, ya BBI, mchakato wa BBI, kuna ile siku watu walienda kotini ili iweze kufanywa ruling. Na ile ruling ya kwanza ilipeanwa, ilisemekana kuna clauses in the Kenyan Constitution that are called the eternity clauses. Na Bill of Rights was named one of them. Kwa hivyo hizi ni haki za kibinadamu. Kwa hivyo ili tuweze kutoka kwenye hii cocoon, tujue hata katiba yetu ya Kenya inatuonyesha ili demokrasia iwe ya kufana na tuwe na uongozi mwema, lazima tutilie maanani na tutilie mkazo haki za kibinadamu, separation of power na hayo mambo yote nimetaja hapo mbeleni.
Right.
Oh, wow. Asante sana Simon kutushirikisha mambo ambayo bila shaka yanatupelekea kujiuliza, je, sisi ni wananchi ambao wanajali ama hatujali, eh? Kwa sababu tumeona tulianza kwa kuangalia neno linasema namna gani, maanake sisi ni Wakristu, kanisa linatufunza nini?
Naam.
Kwa sababu sisi ni Wakristu, jamii pale tumelewa na maadili, tukafunzwa tufanye nini tusifanye nini.
Naam.
Tukamalizia sasa na kama wananchi wa Kenya, katiba inatufunza nini?
Naam.
Jamani, kuna mengine ya kuongeza kwa hivi sasa? Kabla utupe maneno ya mwisho kabisa.
Kwani masaa imeisha?
Unataka nikupe dakika?
Kuna vile mnaibaga masaa yangu, lakini sawa tu.
Unataka nikupe dakika moja ama mbili? Masaa yameisha, imebaki dakika 5 Simon.
Asante sana.
So kabla uondoke, Bena hapa ana react, anasema kwamba nakubaliana na Simon ya kwamba ni ukweli kuna watu wazuri, lakini most of them are being manipulated. Anasema yeye kwa mfano kuna wakati mmoja, nafikiri hili swali ni wakati tumeenda break pia Michelle ameuliza the same question. Nafikiri imewagusa wengi sana. Manake Bena anasema kwamba kuna wakati mmoja amekuwa manipulated by the same person, ya kwamba alikuwa na mtoto mgonjwa, kwa hivyo anatafuta pesa, akapeana, kumbe ilikuwa ni ya ulevi. Unaona kuna watu wazuri lakini being manipulated na wale watu ambao labda maadili yamepotea.
A good one. Kosa si kosa, kosa ni kurudia dhambi.
Mm-hmm. Naam.
Na pia Yesu Kristo, na najua sometimes tutatafuta fursa tuongee hii somo kupitia hii redio yetu.
Yes. Yes.
Aliulizwa swali, nafaa kusameheana mara ngapi?
Mm.
Nafaa kusameheana mara ngapi?
Naam.
Kaambiwa enda umsamehe mara 7, mara 77.
Mm-hmm.
Na tumetoka mwaka wa Jubilei. Na mwaka wa Jubilei ni ule mwaka sisi tunafaa kusameheana madeni. Na kama hata pia ungeenda usome kitabu Leviticus, inaitwa jina Kiswahili?
Mm-hmm.
Ni Kumbukumbu la hapana.
Mm-mm. Sema Leviticus tu.
Leviticus.
Mambo ya Walawi.
Leviticus, mambo ya Walawi, exactly. Ndio hiyo. Unaona vile watu wanafaa kusherehekea Jubilee kwa sababu sisi wote ni kitu moja tu. Kuna wakati Yesu alipatwa akaulizwa, ningetaka mtoto mmoja akae upande wako wa kulia na mwingine wa kushoto. Kaambiwa sio mimi nitachagua. So we are not supposed to judge. Hata kama alipeleka mtoto hospitali ama hakupeleka, we ulifanya kazi yako.
Mm.
Let him be judged by his conscience.
Okay.
Tenda wema na msichoke kutenda wema na uende zako.
Nenda zako. Alright. Basi soma Walawi pale, kitabu cha Walawi vile. Simon, unatuelekeza tusome Biblia Vizuri sana.
Naam. Nakwambia. Yes.
Ujumbe wa mwisho kabisa, baada yake muda umekatika. Bulemi vile anasema, unajua namsikiza Simon na jambo moja limejitokeza ni kwamba sisi wenyewe pia ni wafisadi. Simon, hebu tumaliza na ujumbe.
Nasema nakubaliana na wewe sababu mipango ingine ya redio lazima iendelee.
Mm-hmm. Yes.
Na sina shida sababu tutakuwa na wakati mwingine.
Naam.
Mungu katujalia na akitupea hiyo neema.
Mm.
Mimi ningesihi wa Kenya, leo tumesherekea Yesu Kristo kutolewa hekaluni. Na wakati amepelekwa pale hekaluni tunasikia prophecy ikipeanwa na Simeoni akasema, Mungu mruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa sababu macho yangu yameweza kuona wokovu wako. Kwa hivyo jambo langu la mwisho ni sisi wenyewe tukubali huku kutolewa kwa Yesu hekaluni kutubadilishe, kutugeuze, na kukitugeuza tujue yale mambo Yesu Kristo anataka yafanywe. Kutolewa kwa Yesu hekaluni kuweze kutusaidia kutenda wema, sababu Yesu Kristo hata yeye alisema, hata mimi si mwema, mwema ni yule alinituma. Kwa hivyo hata sisi tubadilike na tumfuate Yesu Kristo bila kuchoka na bila kuonea wengine. Mkuwe na wiki njema hadi wakati mwingine Mungu atatujalia, tutakuwa hapa hapa. Na asanteni sana na salamu zangu zote kwa wanahaki na amani, tukiongozwa na Father Ndongo na mapadre wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi. Mwenyezi Mungu katujalie na atulinde. Amina.
Amina, Asante sana Simon, tujiandae sasa kwa sala tukitafakari yale ambayo tumefunzwa jioni ya leo. Tumeelezwa changamoto zote ambazo Simon ametupa. Baada ya sala tutapata habari za DW, kisha awamu yetu ya tatu ndani ya kipindi cha Barizi na Waumini.
This is Radio Waumini 88.3 FM,